Mambo vipi ndugu yangu, najua ni mpambanaji, unaendelea kupambana na maisha, unaendelea kukomaa na jambo fulani ambalo wengine mwisho wa mwaka huu wanafurahia, wamelitimiza, wamefanikiwa. Labda ndoto yako ilikuwa ni kujenga nyumba ama malengo yako ilikuwa ni kufanya jambo fulani. Wengine wanafanikiwa, wanafurahia wamefanikiwa, lakini wewe kwako haujafanikiwa na wala huna ndoto, yani hauoni mpenyo wa kufanikiwa. Ndugu yangu, usikate tamaa. Mungu bado yupo, Mungu bado ana malengo mazuri, bado ana mpango mzuri pamoja na wewe. Usikate tamaa, usiache kukifanya unachokifanya. Endelea kukaza, endelea kukomaa, endelea kukifanya kwa bidii, endelea kuongeza jitihada, endelea kutafuta elimu juu ya hicho unachokifanya. Utafanikiwa. Jambo la kufanikiwa ni jambo rahisi sana kwa Mungu, wala si mwanadamu anaweza kufanya ufanikiwe. Ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndo ana nguvu za kukupa utajiri. Na nakuombea kwa Mungu ainue connection, akuinulie watu na makabila ya watu kwa ajili ya jambo lako ili likapate kufanikiwa. Uwe na siku njema. Tunapomaliza mwaka, andaa mpango mkakati katika mwaka unaoanza. Usikate tamaa eti kwa sababu mwaka huu jambo hili halikufanikiwa, basi ukafikiri mwakani itakuwa hivyo hivyo. No. Mwakani mambo ni mazuri zaidi. Tukutane mwakani.